Una habari gani mbaya kwenye maisha yako? Angalia ndoa yako, angalia maisha yako, angalia familia yako, angalia kazi yako, hebu angalia ukoo wako, hebu angalia kwenye familia yenu ukoje. Wengine mshaparangana hapa, wengine mshaitana wachawi hapa, wengine mshaumizana hapa, wengine washauana tayari hapa. Ni shida, ni habari mbaya. Kumekuwa na magomvi, ni habari mbaya. Hakuna maelewano, habari mbaya. Unahitaji habari njema sasa. Nasema unahitaji habari njema sasa.
Amen.
Sasa injili ikija kwako ni habari njema, utafaulu wewe, utashinda wewe. Haleluya. Hautafeli tena wewe. Haleluya.
Amen.
Maisha yako yatakuwa salama. Amen.
Amen.
Thank you very much. Sasa kwa nini injili? Injili ni habari njema. Amen.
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 Amina.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Ungana na maelfu mengi duniani. Sema leo.
Leo.
Habari njema katika maisha yangu.
Habari njema Katika maisha yangu.
Sikiza mtu hapo, habari njema ikiingia kwako kama hivi, habari mbaya hutaiona tena.
Amina.
Hutaona ule uchawi tena.
Amina.
Hutaona yale mapepo tena. Hutaona ule uganga ukikusumbua tena.
Amen.
Hutaona yale maruhani yakichezea maisha yako tena.
Amen.
Hutaona yale majini yakichezea ndoa yako tena.
Amina.
Kwa sababu habari njema. Haleluya.
Amen.
Magonjwa ni habari mbaya. Ingekula uchumi, ingetesa maisha. Leo tuyaache magonjwa hapa katika jina la Yesu.
Amina.
Leo tuyaache magonjwa hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe njoo, njoo, njoo na magonjwa yako utayaacha hapa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa unaamini hayo, inua mkono wako juu, punga, piga kelele za shangwe kwa Bwana. Thank you very much.
Amen. Hallelujah.
Lakini kwa nini injili? Injili ni ushuhuda. Ngoja nikwambie vizuri. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 14. Kwa nini injili? Watu wangefikiri sana. Kwa nini injili? Kwa nini injili? Acha nikuonyeshe mambo ya msingi hapa, alafu utakaa salama. Utakaa vizuri sana. Mathayo sura ya 24 mstari wa 14. Nasoma kama ifuatavyo, mstari wa 14. Injili ni ushuhuda mkubwa. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Amen, amen.
Amen.
Yesu akasema haya maneno kama unabii ya kwamba siku zinakuja, niko Yerusalemu, napita mitaa ya hapa Yerusalemu, na niona kama hivi, naona kama mtu aliyechanganyikiwa. Nitakwenda msalabani, nitafanya ukombozi kwa ulimwengu wote. Baada ya hapo dunia nzima itafikiwa na hizi habari njema. Mpaka Muheza itafikiwa na hizi habari njema. Mpaka ulipo habari njema itakuja. Akasema na injili ya ufalme, habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Kwa nini tunahubiri injili? Ndio, ni sahihi, ni jambo la kimungu. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanapenda Mungu hapa? Wangapi wanapenda hii injili? Hii injili ni jambo la kimungu. Itakuwa ajabu kama utachukia injili. Imeamriwa, imeruhusiwa na mbingu duniani kote iende. Habari njema duniani kote. Ina maana kwamba kuna habari mbaya kila mahali. Kwa hiyo dunia mzima lazima ifikiwe na habari njema. Mshangilie mtu wa Muheza, mtu wa Tanga, mtu wa Tanzania. Habari njema zimekuja Tanzania. Habari njema imekuja Muheza. Changamkia fursa hii katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, watu wamshangilie Bwana.
Amen.
Thank you.